Christopher, naomba waje mbele. Wapo na mama yao, waje hapa mbele, nina kazi ya kuwapa.
Tafadhali watoto wa Mheshimiwa Nyalandu pamoja na mama yao wanahitajika hapa mbele. Wao hawako kwenye ndege, wako tu ardhini. Tafadhali tutaomba wasogee hapa mlangoni kutoka ardhini.
Naomba waume wa mama zetu walioenda na watoto Amerika wasogee hapa mbele.
Tafadhali tunaomba babake wa Doreen, babake wa Wilson na babake wa Sadia muweze kusogea hapa karibu na mlango ili tafadhali muweze
Hivi sasa wanaitwa baba, na hii ni kuwaonyesha kwamba asanteni wake zetu, asanteni madaktari, asanteni wasamaria wema. Watoto wanashuka, watoto wanashuka. Huyo mtoto sasa ni Wilson Tarimo akiwa anashuka, akiwa amepokelewa na mtoto mwingine. Mtoto wa kiume ndiye ambaye ni manusura, miongoni mwa wale manusura wakiwa wameshuka. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro anamkumbatia kabisa kwa furaha mtoto Wilson Tarimo akiwa afya yake imeimarika, akiwa na furaha kabisa. Wilson akiwa na furaha kubwa baada ya Mungu kumnusuru.
Sarah, anakimbilia kwa wanafunzi wenzie, aliwakumbuka sana. Sasa anashuka Sadia, ladies and
Anayeshuka sasa ni Sadia, huyo mtoto wa kike ni Sadia akiwa ameshikwa mkono na kaka yake wa hapa Tanzania. Sadia anashuka sasa kutoka katika ndege hii.
Swala la kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa. Sadia, utaanza kumsalimia mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, alafu utaenda pale kwa katibu tawala wa mkoa, alafu kwa wageni wengine. Sasa mpe haki ya nguvu mheshimiwa mkuu wa mkoa namna hiyo. Jamani, makofi.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akimpokea mtoto Sadia.
Karibu sana, karibu sana, tunajisikia fahari. Anakabidhiwa taji nyingine ya maua, nenda kumsalimia pale mheshimiwa katibu tawala wa mkoa mstaafu. Sadia, unaendelea kusalimia waheshimiwa wageni wengine walioko hapo, nasi tuendelee na ratiba.
Na sasa anayeshuka ni mtoto Doreen ambaye atashuka na Kelvin ambaye alikuwa ni mwokozi wake kule katika eneo la tukio. Na sasa Kelvin, naomba sasa ushuke na mtoto Doreen.
Sasa hivi Kelvin aliyemsaidia Doreen siku ya ajali leo anamshusha katika viwanja hivi vya KIA tena. Wakina mama mlioko hapa tunaomba makofi.
Mtoto anayeshuka sasa hivi ni Doreen. Doreen anashuka katika ndege hii, anashuka katika ndege hii akisaidiwa na mtu ambaye alimsaidia kwa mara ya kwanza. Ni mtoto Doreen huyo akipunga mkono.
Viwanja hivi nikiomba makofi
Dada, nilikwambia kabisa mwenzako yupo. Oh, pole pole pole. Basi pole pole.
Mtoto Doreen anaendelea kusaidiwa kushuka kutoka katika ndege hii. Mtoto Doreen anapokelewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira na viongozi mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili.
The family has placed a flower for you.
Tayari watoto wote watatu, mtazamaji wa TBC1, wameshashuka kutoka katika ndege hii ya Samaritan.
Watu wote wanarudi katika eneo la jukwaa kuu.
Mtoto Doreen anasaidiwa na kiti cha kuwasukumia wagonjwa kwa sababu bado hajaweza kutembea vizuri sana, lakini afya yake imeimarika, ana furaha, anasalimiana na wenzie wa shule ya Lucky Vincent.
Atachukua nafasi yake ya kuwatangazia kinachofuata. Wanaomba njia, wanaomba njia, wanaomba njia.
Kwa hiyo tayari wameshashuka wote watatu kutoka katika ndege hii.
Jamani, tunaomba mwape njia ya kutosha kuelekea ili basi tuweze kuendelea na ratiba zetu.
Mtazamaji wa TBC1, tukio hili kama nilivyokuambia, wengi wamelipokea, kila mtu amelipokea kwa namna yake, kila mtu amelipokea kwa namna yake, wengine wakilia machozi ya furaha baada ya kuwaona watoto hawa.
Naomba watoe njia wakati watoto wanakwenda.
Naomba watoe njia pana.
Askari, tunaomba mgeuke, mtizame mzuie hivi, mgeuke njia mwache.
Rudi nyuma.
Waandishi wa habari mnachukua picha, mkae huku, kaa huku, kaa upande huu.
Mtazamaji, sasa ni mtoto Doreen ambaye anasaidiwa na baiskeli ya magurudumu kumtoa katika eneo hili la uwanja huu wa ndege.
Tupite sasa jamani.
Anasukumwa taratibu na baiskeli yake ile ili aweze basi kuelekea sehemu ambayo imetayarishwa kwa ajili ya kuwapokea. Ni watoto wote watatu kama unavyowaona, wakiwa afya zao zimeimarika. Wamekaa Marekani kwa miezi mitatu wakisaidiwa na shirika hili la Samaritan, na hii leo wamerejea nyumbani wakiwa na afya ambayo imeimarika.
Wa serikali,
Bila shaka ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujio wao wakiwa salama salimini. Ni manusura watatu pekee ambao walinusurika katika ajali ile ya Lucky Vincent iliyotokea kule nchini Marekani. Watoto hawa pia,
turejee kule tulikokuwa tafadhali.
watoto hawa wamewapokea pia.
Nimegundua kuna watu sio waandishi wa habari ila wana smartphone. Kama wewe una smartphone na sio mwandishi wa habari, tumeshaiona simu yako, tunaomba usimame pembeni ili tumalize.
Watoto hawa wana majonzi, wanafurahia kupokelewa.
Tunaomba tafadhali sana wenye tekno,
Furaha inawafanya kutokwa na machozi.
tunawasonga songa jamani,
Mtoto Sadia analia kwa furaha.
tunaomba wenye Huawei msogee pembeni.
Jamani, kazi ni nzuri lakini mngesogea.
Wakati waandishi wa habari, endeleeni kufanya kazi yenu. Hatuna shaka na nyinyi kwa sababu mmekuwa mkiripoti tukio hili toka siku ya kwanza mpaka leo.
Bwana.
Tunajisikia vizuri kwa ajili yenu.
Mtazamaji, tunaendelea na matangazo haya moja kwa moja.
Tunaomba watoto wanaelekea pale kwenye viti.
Watoto wa Lucky Vincent wako na mabango akiwaambia karibuni Tanzania, asante Marekani, welcome back home, karibuni nyumbani.
Tafadhali mliosimama nyuma zao mkawasonga songa sana. Na wewe mtu mwingine nenda pale ulipokuwa umesimama ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Baada ya watoto kuketi pale, tutamwalika Askofu Isanji aje atupe sala fupi.
Wilson, Doreen pamoja na Sadia.
Baada ya askofu tutamkaribisha shehe aliyeandaliwa, shehe wa mkoa atatuongoza kwa dua, alafu baada ya hapo tuendelee na ratiba nyingine.
Watu mbalimbali wamefika hapa, vyombo mbalimbali vya habari,
Tafadhali naomba kila mtu arejee pale alipokuwa ili tuweze kwenda sawa na ratiba.
watoto wakiwa na mashada yao ya maua wamefika hapa wakiwa wameimarika afya zao.
Kwenye uwanja wa ndege tulisema kama sio muhusika hauruhusiwi kuwepo huko.
Wamefika hapa wakiwa na mashada yao, wamelakiwa na mashada ya maua
Tafadhali sana askari mliopo hapa msaidie watu walioko kiwanjani na sio wahusika wa uwanja wa ndege.
na wanapelekwa katika eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili yao. Mtazamaji, ni eneo ambalo maalum limeandaliwa kwa ajili yao, wakiongozana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira pamoja na viongozi mbalimbali ambao wako hapa.
Huyu ni rafiki yangu Okay, kuna watu walipewa hizi
Katibu tawala mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro wapo hapa kwa ajili pia kuwalaki vikosi vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama unakuwa mzuri hapa, pia wapo hapa,
usiende nazo nyumbani, baki hapa. Kama ulipewa baki hapa uwanjani, tafadhali usiende nayo nyumbani. Wakati huo tunaye MC ambaye yeye anasaidia kurahisisha lugha hii kwenda kwenye lugha ya yai, anasaidia pia kurahisisha maneno mengine, ila tujaamua leo.
na wale wajumbe 16 waliokuwa katika ile ndege wakiongozwa pia na marubani wa ndege hii ya Samaritan kutoka kule nchini Marekani
Yes. And I can see that the people are moving. We're waiting for you guys.
wameshafika katika eneo ambalo limeandaliwa. Kwa hiyo wameketi hapa kwa ajili ya utaratibu ambao
We are waiting for you to settle so we can like go on with whatever it is.
Okay, basi tunaomba watu wengine mliosimama sasa mbele ya watoto na mbele ya waheshimiwa wageni rasmi pale wa mkuu wa mkoa pamoja mkuu wa nimemwona pale mheshimiwa mbunge yuko, nimemwona mheshimiwa diwani, katibu mkuu, katibu tawala wa mkoa wa Arusha nimemwona pale.
tunautarajia kutoka kwao. Kwa hiyo tunaona tayari wameshaketi katika eneo ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya ujumbe huu wa watu 16 kutoka ndege hii ya Samaritan Purse International Relief
Tafadhali mliosimama mbele yao naomba
Everybody who is standing,
kutoka kule nchini
muende nyuma yao.
we're waiting for you to settle so we would go on with the normal, like whatever it is that is going on.
Marekani. Watoto
Tafadhali jamani, haya maelezo yao yanaeleweka. Kama umesimama hapa mbele na unaona kabisa umewazuia, hatuwaoni mheshimiwa mkuu wa mkoa na watoto wetu pale, tafuta uelekeo ambao walipokaa pale watakuwa wanaonekana na watu wote.
Sadia, Doreen pamoja na Wilson wamerejea nyumbani wakiwa afya zao zimeimarika. Manusura pekee watatu walionusurika katika ajali ile ya iliyohusisha magari ya shule ya msingi ya Lucky Vincent
As for the media, I see you've got yourself a nice position. The media guys,
Iliyotokea Mei 6, 2017, na wako nchini Marekani kwa takriban miezi mitatu wakipatiwa matibabu.
Asante sana. Basi bila kupoteza wakati, kwa sasa tusikilizane, tusikilize ratiba hii. Tutamwalika Askofu Isanji kuja kutuongoza kwa ajili ya sala, na baada ya askofu tutamwalika pia shehe wa mkoa atakuja mahali hapa kutuongoza kwa ajili ya dua.
Kinachofuata hivi sasa, mtazamaji wa TBC1, anaalikwa askofu
Alafu baada ya hapo tutaenda kuimba nyimbo za taifa, nyimbo ya taifa ya Tanzania, na pia tutapata wasaa wa kusikiliza nyimbo ya taifa ya pale Marekani.
kuanza kutoa sala, alafu atafuata pia kiongozi wa dini ya Kiislamu ambaye atatoa dua kwa ajili ya hili ambalo linaendelea.
Askari, fanya kazi zenu tu kwa nafasi tafadhali.
Mtazamaji wa TBC1, hili ndilo linaloendelea hivi sasa.
Ukidhani unaweza kuwahamisha watu, wahamishe.
Tunachosubiri sasa ni kuanza kwa maombi.
Media guys, mkikanyaga kamba.
Unaweza kumuomba
Media guys, mkikanyaga kamba. Sawa. Hatuna shida na kuelewana, tunajua kabisa ni upendo
katikati, hatuwezi kukaa kwa sababu tunatafuta engo nzuri, alafu sisi tunataka
Engo nzuri ni ipi?
kwa ajili ya wadogo zetu, nasi tunasikia
huyu ndo anaijua, ndo maana yeye ananiongoza.
Eti wewe engo
vizuri sana.
Lakini
Tafadhali
nzuri ni ipi?
ukikaa katikati
Ili tukuruhusu
kitulia,
utapiga hivi,
ukae hapo.
tuweze kuendelea na ratiba yetu kama kawaida.
yaani huyu unasikia mkuu akipiga hivi anachukua kule vizuri, akikaa pale katikati anachukua picha tu horizontal ambayo sio nzuri.
Ieleweke wazi, imesisitizwa na viongozi wa uwanja huu kwamba kama wewe haujaruhusiwa kwenda uwanjani.